Labda damu pia unatumia. Naweza nikanywa damu mbichi ya mbuzi, naweza nikanywa damu mbichi ya ng'ombe. Yaani vitu vyangu ni vile vya nyama nyama tu, ndio maana watu wakaniita Chui. Yaani nimeanzia maisha ya kawaida sana. Ni maisha ambayo ya kuuza karanga, miwa, kuuza mayai. Kwa maisha yote ya mtaani nimeyafanya mimi, kutembeza vitumbua. Sio mimi kuosha magari stand, yani boda boda, vyote hivi biashara nimezipitia. Kwa hiyo sasa ndo nashangaa, unajua ni vijana wachache ambao wamepitia biashara kama hizo alafu wamekuja kuwa na maisha kama yangu. Wengi huwa wanatoka pale anakuja kuwa na utajiri ule wa kawaida. Sasa wa kwangu umepitiliza, umekidhiri.
Haya bwana, leo tupo na Tajiri Chui ambaye tunamwona mbele hapa. Kuna mambo mengi sana ambayo watu wanajiuliza, na baada ya kumtafuta kufanya jitihada kubwa sana kumpata Tajiri Chui, akatuambia leo yuko lazi kabisa kuongea ukweli wote ambao unahusiana na maisha yake na pamoja na familia yake. Atatuambia hapa kinaga hubaga kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Tajiri, habari?
Na kwaje Fox?
Safi, kwema?
Shwari, mama anasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Naona upo.
Haya, baada ya kukutafuta kidogo ulituambia bwana leo unaweza ukatoa exclusive kubwa sana ambayo inahusiana na maisha yako pia kiujumla, kiuchumi, kimambo ya kijamii, zaidi kuhusiana na mambo yote yanayokuzunguka. Tajiri Chui ni nani ambaye labda watu wanamuona tu Tajiri Chui?
Tajiri Chui ni mtu fulani ambaye ni kijana kwanza, cha kwanza na hela. Cha kwanza ni mtu ambaye vijana wengi wamekuwa wakimuiga kwenye maisha yake anavyokuwa akionyesha kwenye mtandao. Kwa hiyo Tajiri Chui ni kijana fulani ambaye kwanza ana nguvu pia, si umeelewa? Mimi ukiachana na hela nina nguvu. Na watu ambao wananikubali ni wengi. Kwa hiyo Tajiri Chui ni kijana ambaye amefanikiwa. Nguvu imetokana kwamba nimefanikiwa nikiwa kijana mdogo mwenye umri mdogo, ambaye haijawahi kutokea Tanzania nzima kwa vijana ambao wana kama langu.
Miaka mingapi?
Mimi na 27 sasa hivi. 27. Sasa 27 namiliki magari kama haya. Alafu nimejenga hapa mjini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho hakijawahi kutokea Tanzania. Sijajua, ila nina uhakika labda awe mstaafu ndo anaweza kunifikia maisha yangu ambayo naishi mimi. Kwa sababu hata matumizi yangu ya siku nadhani kama nilivyoongea awali ni milioni 8 kwa siku moja. Au milioni 8 kwa siku moja matumizi yangu kwa siku. Kwa hiyo sijawahi kuona matumizi kwa kijana wa kawaida ambaye tu anafanya maisha ya kawaida hapa Tanzania hapa. Hawezi kutokea. Yeah.
Okay. Huyo ndo Tajiri Chui. Kwa nini Chui?
Chui ni kijana ambaye unajua ili jina
Chui, na kwa nini siwe labda tembo nini?
Chui, unajua kwa sababu gani chui? Chui ni mnyama ambaye ni mwepesi, alafu ni mnyama ambaye ni mkali, ni mnyama ambaye anakula nyama, halaki nyasi. Kwa hiyo ndio maana nikaitwa Chui. Mimi mwenyewe silaki nyasi, nakula nyama. Ndio maana mboga za majani situmii, mimi nakula nyama tu.
Majani utumii.
Kwa hiyo ndio maana nikaitwa Chui kwa sababu napenda nyama. Samaki nyama, samaki nyama ya ng'ombe, ya nini na nini, hizo ndio vyakula vyangu. Ndio maana nikaitwa Chui. Labda damu pia unatumia. Naweza nikanywa damu mbichi ya mbuzi, naweza nikanywa damu mbichi ya ng'ombe. Yaani vitu vyangu ni vile vya nyama nyama tu, ndio maana watu wakaniita Chui. Yeah.
Haya, sasa tuje hapa sasa tuanze kwenye harakati kabisa. Pesa zako wewe unazipatia kwenye nini? Elimu ndio imekusaidia kujenga kipato cha uchumi wako au biashara?
Mimi bwana, mafanikio yangu, pesa yangu. Mimi nilianza kujitafuta kabla sijaanza kuonekana kwenye mitandao. Sababu niliona nikianza kuonekana mtandaoni alafu bado sina pesa, basi nitakuja kuonekana kama bado na fake kwenye maisha yangu. Ndio maana nikasema ngoja nijipambanie kwanza, nitafute pesa ndio nianze kuonyesha mafanikio yangu. Kwa hiyo pesa zangu zimetokana na mambo ya biashara. Ni hivyo tu kujitafuta. Kuuza karanga, kuuza mayai, kuuza miwa. Kwa hiyo vijana wapambane sana kuuza miwa, wapambane sana kuuza karanga. Lakini pia uweze ukafanikiwa kupitia hiyo karanga. Uwe na kauli nzuri, ujue jinsi gani ya kuongea na watu waliofanikiwa. Unapokuwa na kauli nzuri kwa watu waliokuzidi kwenye kipato, basi unaweza ukafanikiwa kwa maisha yako. Unaweza ukawa mtu fulani ambaye hukutegemea kuwa. Yep.
Ina maana kwenye harakati zako ulianzia kwenye kuuza karanga na kuuza miwa nini?
Mimi nimeanzia maisha ya kawaida sana. Ni maisha ambayo ya kuuza karanga, miwa, kuuza mayai. Kwa maisha yote ya mtaani nimeyafanya mimi, kutembeza vitumbua. Sio mimi kuosha magari stand, yani boda boda, vyote hivi biashara nimezipitia. Kwa hiyo sasa yani Ndo nashangaa, unajua ni vijana wachache ambao wamepitia biashara kama hizo alafu wamekuja kuwa na maisha kama yangu. Wengi huwa wanatoka pale anakuja kuwa na utajiri ule wa kawaida. Sasa wa kwangu umepitiliza, yani umekithiri. Ne, ukiachana na kuwa tajiri tu, ni mtu ambaye pia na moyo wa kuongea na kila mtu. Ni mtu ambaye siringi, sijisikii. Kwa hiyo mtu ndio maana vijana wananikubali. Mimi na watu wengi wanaonifuatilia na vijana wengi ambao na inspire, wanatamani nao kuishi kesho au kesho kutwa waishi maisha kama naoishi mimi. Yeah.
Ya, hilo kwenye moyo wa kuongea na mtu kila mmoja nimeliona hilo. Ni mara moja tu jinsi nilivyoongea na wewe nikalitambua hilo kwamba ni mkarimu hivyo. Sasa kutoka kwenye utajiri wa namna hiyo kwamba umefanya biashara za kuuza karanga nini, kuosha pikipiki na mpaka kutajirika hapo mpaka ulipo wewe na kuwasimamia wengine. Watu wanajiuliza mbona ni ghafla, ni kitu ambacho hakiwezekani, ni impossible sana. Umeanza hizo harakati na sio elimu ambayo labda mtu unaweza kusema umeitumia tu, umesoma, unafanya kazi zako, umeajiriwa. Unaweza kutuambia njia ambazo ulizipitia mpaka ukatoboa? Kwa wale ambao wanajua kabisa sasa hivi ndio biashara hiyo wanafanya karanga, wapitie wapi na wapi ili wakufuate kama wewe?
Unajua brother, sisi vijana wa kanda ya Ziwa, kila mtu huwa ana mtu ambaye anamuinspire kwenye maisha yake. Na kila mkoa hapa Tanzania au hata kama tuseme Afrika, kila mkoa hapa Afrika kuna chimbuko la bosi ambaye huwa anakuwa ni mwanzilishi wa watu wengine ili waje kuiga maisha yake na wao wapite njia zake. Ukiangalia sisi bwana, tumekuwa na vijana ambao wamekuwa wakifanikiwa wakiwa vijana wadogo katika kanda ya Ziwa. Cha kwanza tulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Steven Kanumba, alifanikiwa akiwa na umri mdogo sana. Tupo na akina Rugumi, wamepitia maisha fulani, wamefanikiwa wakiwa vijana wadogo sana. Tunasikia stori zao. Wote ni vijana wa kanda ya Ziwa. Kwa sisi vijana wa kanda ya Ziwa tumekuwa ni watu ambao tuna watu ambao walituanzilishia kitu. Kwa tumekuwa tukifuata walituinspire tuseme. Kwa hiyo sisi pia tuliinspiriwa na watu, na sisi tumekuwa tukiwa inspire pia vijana wengine na wao waweze kupita maisha kama tulivyopitia sisi, ili wote tuonekane kwenye utajiri, wote tuonekane kwenye kuheshimiana. Unajua unapokuwa una pesa uheshimiwi na mtu yote. Pesa inaleta heshima iliyopotea, na pesa inakufanya wewe kila mtu yani akuheshimu. Yeah.
Okay. Haya, tuje hapa sasa, tuanzie hapa kwamba watu wengi wanadhani kwamba Tajiri Chui basi amepitia kwenye jicho la tatu, yani nikimaanisha Freemason, ujenzi huru.
Wanakuambia kisicho na siri hakina utamu brother. Freemasons, mimi katika utafiti wangu Freemasons kabla haijaanza kuzungumziwa mimi Tanzania hapa, nilianza na kuisoma sana. Sababu ni kitu ambacho nilikuwa nilivyonunua simu ya kwanza tu, kwanza sio button, sio nani, sio touch, ilikuwa ni ya button. Cha kwanza kabla niko bado nilikuwa nyumbani naishi maisha ya nyumbani, nilikuwa nafuatilia sana mambo ya uchawi uchawi. Vitu ambavyo uchawi ambao wa hela, sio kwenda kumloga mtu afe. Nilikuwa nafuatilia uchawi wa aina gani ambao hauna madhara. Nitapata pesa alafu nitafanikiwa na nitaishi na hizo pesa bila kuleta madhara yote. Nilikuwa naangalia mambo ya ndagu, sijui kuku anakula anadonoa mahindi, nikaona huo ni wa kuishi miaka 5 6, sijui kwa akidonoa mahindi 5 unaishi miaka 5. Nikasema huo haunifai. Kwa hiyo Freemasons pia sio kitu kibaya. Ila sijasema kama mimi niko Freemasons, lakini ni kitu ambacho nishakisoma na nina experience nacho na nakijua. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sishangai mtu akiniita mchawi, akiniita Freemasons, akiniita nani. Naona kama wote waliofanikiwa matajiri wengi wakubwa, na sio tu tuseme, sio tu Tanzania, Afrika nzima tuseme, hata duniani kote, wote matajiri waliofanikiwa lazima wamehusikana na mambo ya kiuchawi kidogo, kwa sababu mafanikio nayo unajua, unaambiwa unaweza ukamhusisha sana Mungu, ukimhusisha, ukiamini sana kwa Yesu, kama wewe ni Mkristo au nani, ukiamini sana kwa Yesu, basi mafanikio wewe sahau kabisa. Lakini ukiamini kidogo kwa Yesu, ukiamini kidogo kwa shetani, basi unajua shetani ndio pesa yenyewe. Sababu pesa inakufanya wewe, wanaweza akaagizwa mtu yeyote aje kukuoa kwa sababu una pesa. Anaweza yani majambazi wanakuja kwako wewe kuja kukufanyia ufigisu. Kwa sababu gani? Kwa sababu una pesa. Ukiwa huna pesa huwezi ukamwona adui, huwezi ukamwona mtu mbaya kwako kwenye maisha yako. Hautamwona hata mtu anakuchukia kwenye maisha yako ukiwa huna pesa. Kwa pesa ni moja ya shetani. Kwa hiyo kama unaitaka pesa na unataka uwe tajiri, Basi mambo ya kishetani kidogo na mambo ya kimungu Mungu kidogo. Kwa hiyo Mungu muhusishe. Mungu huwa anapenda kumsikiliza mwanadamu anachohitaji kwenye moyo wake. Mungu huwa hakukatazi. Ukisema leo hii bwana nataka Mungu wangu niwe na uchawi kidogo, lakini ule uchawi wangu uhusiana na mambo ya pesa, Mungu anakusikiliza unachokihitaji wewe.
Tuje hapa hapa. Wewe Tajiri Chui unamwabudu nani?
Mimi na Mungu wangu ambaye namwabudu, na Mungu wangu sio kwangu peke yangu, tuko wengi, tuko watu wengi sana ambao tunamwabudu Mungu wangu ambaye ni Mungu ambaye huwa anapenda kunijibu kwa haraka. Ni Mungu ambaye nikimwambia bana leo iko hivi iko hivi, huwa ananijibu ndani ya sekunde chache. Ni Mungu ambaye ananisikiliza. Sijajua watu ambao wanatuambia sisi tunatenda madhambi au tuna madhambi sana, eti matajiri tuna madhambi, sisi tuna nini? Mimi najiuliza, unajua ukiangalia kati yangu mimi tajiri na wale ambao maskini ambao hawajafanikiwa, mimi naona kama mimi sina dhambi kwa sababu Mungu wangu anasikiliza kuliko wao. Wewe ukimuomba Mungu akupatie pesa leo, atachelewa kupatia pesa kwa sababu yani hauna mawasiliano mazuri na yeye. Kwa hiyo mimi ndo nina mawasiliano mazuri na Mungu wangu. Si umeelewa? Kwa hiyo kati yangu mimi na wewe, wewe maskini ndo una dhambi kuliko mimi mwenye hela. Yep, kwa sababu wewe hausikilizwi na hujibiwi kwa muda, mimi ninasikilizwa na ninajibiwa kwa muda na Mungu wangu. Yeah.
Na dhehebu?
Dhehebu dua, unajua katika kuomba ukienda kwenye dhehebu maana yake unataka kuombewa. Ukitaka kujiombea mwenyewe uwe na sehemu yako maalum ya kujiombea wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi na sehemu yangu ambayo huwa najiombea, lakini pia nina wazee ambao huwa wananiombea. Kwa hiyo nguvu hiyo, unajua wanakuambia
Labda nisizunguke sana kwamba sisi tunaamini kuna dini ya Kiislamu na Kikristo na madhehebu mbalimbali ambayo yanagawanyika kwenye dini ya Kikristo. Sasa yani tunataka tufahamu kwamba wewe ni Mwislamu au Mkristo au unaamini kwenye nini? Ingawa ndio unasema una Mungu wako mwenyewe.
Mungu wangu ni dhehebu ambalo siwezi kulitaja, lakini mimi naamini kwenye dini zote. Mimi naweza nikaingia msikitini, naweza nikaingia kanisani, naweza nikaenda kwa mganga, naweza nikaingia hata dhehebu la Freemason pia naweza kuingia. Kwa hiyo dhehebu lote mimi naweza kuingia na hakuna madhara yatakayonipata. Si umeelewa? Na ndio maana mimi Mungu nilimuhusisha kabla sijafanikiwa, nikamuhusisha Mungu, mimi nataka niabudu madhehebu yote ambayo nitapata msaada kwenye hayo madhehebu. Maanake nikienda kanisani napata baraka nyingi. Unajua zile neema, umeelewa? Nikienda msikitini vile vile neema zinaongezeka. Nikienda kwa mganga na mganga na hivyo hivyo. Kwa hiyo nimejumulisha maombi ya madhehebu yote. Si umeelewa? Kuanzia ya waganga, ya Wakristo, ya nini, yote ya uchawi, si ya Freemasons, nimejumulisha yote. Ndio maana mimi huwa nafanikiwa sana. Unaambiwa usiwe katika imani usiwe mbinafsi. Kwa hiyo unatakiwa muombe mtu yeyote na unatakiwa uombe uheshimu dhehebu lolote. Ndio maana mimi naheshimu madhehebu yote na naweza nikafanya dua ya imani yoyote ile, na bado mafanikio yangu hawezi kushuka na siwezi kupotea kwenye ramani hata kidogo. Yeah.
Okay. Sawa. Na kwenye swala la watu kuamini kwamba wewe ni Freemason, unakubaliana nao? Na jinsi unavyoongea na unavyojibu kuhusiana na swala la imani, exactly kwamba ni Freemason.
Freemason bwana, swali, unajua hili swali mkuu kila mwandishi wa habari lazima niulize kwamba wewe ni Freemason au si Freemason. Ya, lakini ipo siku nitakapolala vizuri afu niamke vizuri, Secret Society, si ndio? Kwa ni chama cha siri. Basi wache ibaki kuwa siri ili watu waendelee kutunza siri. Yeah.
Haya, sasa mama ni Mungu wa pili hapa duniani na inaonekana wewe kidogo huko tofauti na mama. Unazungumziaje kwenye hilo swala? Kwa sababu wanasema unawamaliza sana familia.
Unajua nikwambie kitu ndugu yangu. Kuna watu wanapata utajiri kwa kupitia vitu vingi sana. Sawa, mama, unajua mama ni mtu ambaye mimi naweza kumudu, naweza kumuenda sababu mimi mama najua kabisa kwamba maisha yake aliyokuwa anaishi zamani ni magumu sana tofauti na sasa hivi. Kwa sasa hivi unamuona anatumia simu kubwa. Alikuwa hata ile simu ya button ile alikuwa hana. Hata kuimiliki, uwezo wa kuimiliki alikuwa hana. Kwa ni mtu ambaye mpaka sasa hivi unamkuta analala kwenye ghorofa, anaoga vizuri, bomba la mvua alikuwa alijua hata bomba la mvua likoje. Kwa hiyo ni mama bwana, mimi ndaangalia jinsi ya kuongea naye, na mpaka sasa nimeshatuma wajomba wa nani wanafanya vikao. Unajua sisi kwenye ukoo wetu, mimi kwanza kabla sijaanza kuwa inspire vijana kuhusiana na mafanikio, nilianza kwanza na kuwapa connection ndugu zangu mimi. Umeelewa? Nilianza kutoa connection kwa watu wangu, kwa jomba nani wa nani wanaokuonyesha bwana, ukipita hapo utakuwa na maisha fulani. Sababu unajua wanakuambia Basi unajua uweze ukafanikiwa alafu ukaanza na kutengeneza kwanza nje kabla ya kutengeneza ndani. Kwa mimi nianza na kutengeneza kwanza ndani. Kwa hiyo wajomba zangu ndo wanajaribu kuongea naye ambao ni kaka zake yeye. Kwa hiyo kama itakuwa sawa mama ataelewa, basi mama tutamuita, tutakaa naye chini, tutamwembeleza tena, tutampa ile gari. Katika imani hii bwana, ukiwa wao mbona walikuwa wanafanya mambo ya ndago zamani? Walikuwa wanaenda kwa mambo ya kudonoa mahindi, kuku anadonoa mahindi mangapi? Mbona walikuwa wanafanya? Na sisi walikuwa wanaenda kwa waganga, walikuwa wanafanyaje, walikuwa wanachanja chari, mbona sisi hatukuongea vitu kama hivyo? Kwa hiyo maisha yanabadilika. Sasa hivi uganga wa zamani na wa sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi uganga wetu sasa hivi huu ni huu Freemason ndio iliyobakia. Kwa hiyo vijana wote ndio kimbilio lao huko kwenye mambo ya Freemason wanafanikiwa. Basi waache, kama hapana madhara, basi waache watu wafanikiwe kule. Sijasema kama mimi nipo Freemason, nimeongelea tu kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakifanikiwa kule. Yeah.
Haya, lakini moja ya kitu ambacho watu wanashangaza ni kwamba wewe ndio unamaliza familia kwa madai yake kwamba kuna dada zako ambao wanafariki na huenda lile gari ikawa ni jeneza kwamba umemletea kifo na sio gari la kutembelea.
Bro, kwanza mimi nashukuru Mungu toka nimefanikiwa, sijawahi kupoteza dada yangu, si kakaangu, si mdogo wangu, si kupoteza mama baba, sijawahi kuwapoteza kwenye maisha yangu. Na leo nina mafanikio ndani, yaani naweza kusema leo toka nimefanikiwa, naweza kusema niko na miaka zaidi ya kama 8 hivi. Sawa, niko na maisha mazuri. Ila sijawahi kupoteza ndugu yoyote. Kwa hiyo sema tu kama magonjwa ya papa na pale, labda huyo zezeta anatoka ute, anatoka udenda, anatoka nini, unajua ile. Haya magonjwa yapo tu, unaelewa vizuri, lakini mtu yuko hai. Useme umeelewa?
Kwa hiyo una ndugu ambaye amekuwa ni zezeta anatoka mate.
Sawa, isiweze, unajua mimi sijawahi sijazaliwa kwenye familia ambayo inadanganya na sijui kuongea uongo. Kwa hiyo kutoka mate si udenda si mazezeta, wapo kwenye familia lakini wako hai, akili zao ziko vizuri, sio, umeelewa vizuri. Na hili swala lilianzia kwangu mimi. Mbona kuna watu wengi wanawageuza watu mandondocha na wanapata mafanikio. Sio, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hilo swala lilianzia kwangu mimi, sema tu ni hivyo, lakini siwashauri watu labda kwamba waende kwenye mafanikio ya namna hiyo.
Kwa hiyo ina maana wewe unamaanisha kwamba wale ambao ndugu zako wapo kwenye matatizo ya namna hiyo, wewe ndio chanzo labda?
Wapo ambao ni mazezeta, si mandondocha, si manini, lakini sio kwa sababu la kwamba labda Tajiri wanafanya vile kwa sababu ya Freemasons. Hapana. Mimi mafanikio yangu mimi nayajua nilikoyapata na najua jinsi gani na madhara gani na kafara gani inayotoka. Kwa mafanikio yangu mimi najua bwana, kuna kafara fulani na huwa naitoa, lakini sio ya binadamu. Na damu gani? Mimi unajua nikwambie kitu. Sawa, alikwambia hata kwa vitabu si nani nani wa Kristo anakwambia alimtoa si mwanae si na nini. Yeye naye Yesu naye alimtoa mwanae, lakini sisi hatuna Waafrika hatuna hiyo imani. Sisi imani zetu bwana ni kwamba nikichinja mbuzi, nikichinja ng'ombe, nikichinja wanyama hivyo ndio kafara zetu sisi. Imani za kichawi zipo, lakini mafanikio yapo. Unaona vizuri. Tuna protect, tunalinda mali zetu, tunalinda mali zetu, tunalinda utajiri wetu. Unajua bwana, watu unaweza kufanikiwa leo, kesho au kesho kutwa wakakuloga nyota yako ikapotea, mali zako zikaanza kushuka chini. Kwa hiyo unatakiwa pia na wewe upate mtu ambaye anaweza akakuelekeza kwamba ili uzingatie mali zako zisipotee kwenye maisha yako, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ya, kwa hiyo watu kama hao wapo na hapa hapa Afrika wapo, wako vizuri kabisa na wanafanya mambo kama.
Sawa. Haya, imetokea vitu fulani hivi, nimepita kwenye baadhi ya komenti zako, kwenye klipu zako kwamba wanakufananisha kwamba unasema labda haumfikii uwezo mtu fulani, naweza nikamtaja hapa labda wanamuita Chifu Godlove kwamba humfikii hata kwa Selusi, wanasema wenyewe kwenye comment. Huwa ukiona hizo comment za namna hiyo unalinganishwa na mtu, kwako unachukuliaje?
Nikwambie kitu brother. Katika maisha ya celebrate ya vijana ambao wanafanya maisha ya kuonyesha, sijui kuonyesha kwamba labda anaonyesha gari, anaonyesha pesa, anaonyesha nini. Unaona vizuri. Mimi kwenye mtandao mimi nafanya kazi mbili, nafanya biashara za tofauti na muziki, nafanya muziki sawa. Yule mtu ambaye umemwongelea pale ni mtu ambaye ana motivate watu. Kwa hiyo yeye kazi yake ni moja, ni motivation. Kwa hiyo anadili na kuangalia kubadilisha magari, leo nichukue gari hii, leo nichukue gari hii. Sina uhakika kama gari ni za kwake au sio za kwake. Siwezi kuongelea hilo jambo kwa sababu kila mtu kwenye maisha yake ana siri yake. Umeelewa? Lakini kusema kwamba labda amenizidi kwenye utajiri, si kwenye nini, hilo haliwezi kutokea. Ingekuwa serikali inaruhusu kwamba bwana, sasa vijana mmebishana sana mtandaoni, tunataka tuwakutanishe, mshindane, kila mtu aonyeshe benki yake, aonyeshe vitu anavyovimiliki. Mimi na uhakika vijana wangenikimbia hapa Tanzania, kwa sababu mimi Naweza nikawa nakusanya vijana watatu wa Tanzania na Wakenya wawili. Yaani wanakuwa wanaungana, wanakuwa angalau wangapi? Watano. Ndio wanaweza kalisikia serusi kidogo ya pesa zangu. Umeelewa? Kama ni Kenya wanaungana wawili, yaani Wakenya wawili, Wabongo watatu, wale ambao wanawaheshimu na wanajua ndio matajiri kwao. Kuna watu kule Kenya wanajiita wana pesa, wanajisifia wana pesa nyingi. Kwa mimi nitawatafutia mtu ambaye anajisifu pia hapa Tanzania ambaye ana pesa nyingi, waungane wawe grupu kule, watoke wawili hapa, watoke watatu, alafu wajumuishe pesa zao ndio waje kulinganisha na Tajiri Chui. Umeelewa? Na nina uhakika hawawezi kunifikia hata serusi yangu. Sawa? Nadhani umeelewa bro.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, na nadhani majibu yao hapo wameyapata. Ehe, unawaambia nini ambao wanaingilia sasa kwenye swala hili la familia la wewe mama yako kuongea vile na kukushutumu kwamba wewe unawamaliza ndugu zako?
Mimi najua watu wengi wamestuka kuhusiana na ile swala la mambo ya Freemasons, kafara, mama alivyoongea kwamba hii ni jeneza. Kwa watu wengi wameshtuka sana kwamba kumbe utajiri wa Tajiri Chui. Na we, unajua watu huwa wanakuangalia wewe anguko lako liko wapi. Watu ukionyesha udhaifu kwamba anguko lako liko sehemu fulani, ndio wanakazia hapo hapo. Ndio maana ukuta watu mama akasema mambo mengi, ndio watu wamekazia hapo hapo, bwana, hizo sio pesa zake, sio pesa halali, sio pesa za nini, umeelewa? Kwa watu wengi wamekazia kwa Freemason kwa sababu binadamu siku zote huwa tunaangalia wapi kwenye anguko lake wapi. Yaani mtu anakuja kwako kwa maisha yako, wengi wao sio kwamba wanataka uwaonyeshe njia, wengi wao wanataka wajue wapi unapata pesa, wapi unafanikiwa, ili waweze kufanyaje, kupajua. Wakishapajua basi wanakupuuza. Umeelewa vizuri? Na wengi wao watakuuliza, bwana, mganga wako ni nani? Sio kwamba wote utakaoonyesha mganga wako au mtaalamu wako au mtu anayekufanya ufanikiwe, sio kwamba watataka kuungana na wewe ili muende mkafanikiwe nao. Wengi watakuchunguza ili wakishajua pale basi waanze kukupuuzia. Umeelewa vizuri?
Wakakuharibia.
Waanze kukuharibia pia. Kwa hiyo mwanangu, mimi mama hajaniharibia na mama hajaongea vitu, yeye kaongea la kwake la moyoni, vitu ambavyo anavihisi, na pia ni mmoja wapo ya onyo kwa mtoto wake mimi kwamba aidha kama kuna madhara nilitaka kuyafanya kwenye ile part ambayo nilitaka kufanya ya kumzawadia mama gari, basi kama kuna madhara nisiyafanye tena. Unajua hata mchawi ukimsemea bwana wewe, bwana mimi nikiumwa mafua kesho au kesho kutwa, hawezi kufanya madhara. Kwa hiyo labda mama wewe alikuwa anatoa onyo kwamba kama kujihami, lakini mimi siwezi kufanya hivyo kwa mamangu, siwezi kufanya hivyo kwa mzazi wangu, siwezi kufanya jambo kama
Na mawasiliano mlikuwa nayo mazuri tu hapo nyuma kabla ya kutaka kumpelekea hiyo zawadi ya gari?
mimi. Hata nikiwa na milioni 50 ambazo hazina kazi, kama sina shida ya kuziweka kwenye benki yangu, huwa nazituma tu kwenye akaunti za mamangu, zinakaa tu hazina kazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya pesa hata mama siku ile kabla sijampelekea gari, kuna baadhi ya pesa zaidi ya milioni 50 nilikuwa nishamuingiza kwenye akaunti yake. Kwa mimi huwa naangalia hizi pesa zipo kwenye akaunti yangu, kwenye M-Pesa kuna milioni 10, kwenye Airtel Money kuna milioni 10, Citi kwa si nini si nini. Huwa napenda kumuingizia mamangu, namwambia bwana, kuna milioni 50 nimekuingizia kwenye line zako. Kwa hata hivyo kuna pesa ambayo nilikuwa nishamuingizia tayari, ndio maana kuna baadhi ya maandalizi yalikuwa yamefanyika kwa ajili ya party. Kulikuwa kumenunuliwa mbuzi 6, kondoo 6 na ng'ombe 6 kwa ajili ya uchinja. Hiyo party ilikuwa na jina lake ambalo nilitaka niliite mimi, ndio maana nilipenda, ndio maana nilinunua kondoo 6, mbuzi 6 na ng'ombe 6. Kwa hiyo kuna jina maalum ambalo nitaka kuita hiyo party, lakini bahati mbaya mama kanivunja kabisa, kanivunja kabisa, kanivunja kabisa, na jambo langu halijafanyika vizuri, lakini na uhakika na imani na watu ambao wanaongea naye, hii party tutaifanya na itafanya vizuri.
Sawa. Tunaweza tukamfikia mama tukapata mahojiano naye mawili matatu.
Mama mpaka sasa hivi ashaogopa sana hata kamera, kwa sababu ni jambo ambalo nilikuwa nishamusihi, nishamwambia bwana mama, achana mambo ya kamera, achana mambo ya kufanya interview, achana mambo ya mtandaoni. Lakini mama tunaweza tukamfikia, nadhani ndani ya siku mbili tatu hivi, kama nitapata majibu kwamba washamweka sawa, mambo yake yamekaa sawa, basi nitachukua gari lingine, kwa sababu gari la kwanza nilimgawia bodyguard wangu, nilimwachia bodyguard wangu. Nitamrudisha tena kwa ramani, nitampa zawadi nyingine, na pati yetu lazima ifanyike, kwa sababu ni pati ambayo nilikuwa nimeandaa ya mwisho wa mwaka. Ni pati ya maajabu sana, ni pati ambayo ilikuwa inaenda kuzungumziwa kuliko nyimbo ya msanii yoyote. Kama kuna msanii angejichanganya kuachia nyimbo mwisho wa mwaka, yani ingetoka pamoja na pati yangu ambayo nilikuwa nimeandaa, ambayo nilikuwa nachinja mbuzi 6, kondoo 6 na ng'ombe 6. Bro, isinge, hata kama ni album isingeenda, kwa sababu ilikuwa ni pati moja hapo ya maajabu sana. Kwa hiyo hata hivi kama kuna msanii yote anataka kuachia kitu chochote au kuna mtu anataka kufanya kitu chochote anataka kiende mtandaoni kitembee, asikifanye ndani ya kipindi hiki kifupi cha Tajiri Chui.
Nadhani ni hayo tu bro, sina maongezi mengi sana.
Sawa. Basi sisi tutafanya jitihada tuongee na mama, huenda labda kuna mawili matatu ambayo tutaoanisha, tutaweka mlinganisho kwamba anachokisema Tajiri Chui na mama yake ina ukweli kiasi gani, kwa sababu ukweli wa Tajiri Chui anaujua mama pekee kwamba mtoto wangu nimemlea kwenye maadili haya na lakini namuona kwenye misingi hii, na kama kweli kuna mambo haya na haya, basi tutajua mama anasemaje. Kweli.
Imeisha hilo mwanangu, nashukuru sana mwanangu Fox, eh. Fox nashukuru sana na nashukuru sana kwa muda wenu, na nyinyi ndio mnafanya watu wapate habari na wapate updates kuhusiana na Tajiri Chui. Watu wengi walihisi vibaya, waandishi wa habari wengi, unajua waandishi wa habari ndio mnategemewa nyinyi kupeleka habari kwa watu ambao wako mbali na sisi. Umeelewa? Kwa hiyo utakapowafikishia habari hii, basi watazidi kujua vitu vingi kupitia Tajiri Chui, na kwa nini mama alikataa gari na kwa nini mama akataa gari. Kwa hiyo watu watajifunza vingi na watasikiliza interview hii, watapata uelewa pia.
Haya bwana, huu ndio ukweli wa Tajiri Chui, na kama unavyoona mazingira yake mwenyewe ni mtu wa kujipenda na mtu wa, yani sio mambo yale ya uganga wa ndagu ndagu. Maana uganga wa ndagu wanakwambia mtu avae viatu, asisuke, asifanyaje, asichane nywele vizuri, ndio hivyo, lakini unakaa kiusmart.
Ndio, yeah, yuko hivyo. Ya, mimi navaa vizuri nafanyaje, ni siku usilale na mke si na nini, mimi nalala na mwanamke kila kitu. Pesa yangu haina masharti yote baba. Pesa yangu haina masharti yote na enjoy kama watu wengine walivyo enjoy pesa zao. Amina.
Haya, asante sana kwa kutupa muda Tajiri Chui.
Sana nashukuru sana wanangu Fox, big up sana.
Umeoa kidogo?
Nyama kabisa hapo.